Naenda kumpa
Nani kakupa BabaLevo? Nani kakupa?
Fred Vunjabei.
Vunja bei BabaLevo, nani kakupa?
Acha hela ni nyingi.
Nani kakupa hela? BabaLevo, nani kakupa hela?
Fred Vunjabei
Huyu ndo FredVunjabei jamani, Aristote anatembea na dola, anasema shilingi zinamsumbua. Aristote.
Bana, mambo vipi? Kwanza pole na uchovu wa jana kwa wale ambao walienda kushuhudia mtanange kati ya watani wa jadi Simba na Yanga, lakini pia baada ya pale pia kulikuwa kuna show kubwa ambayo ilikutanisha watu wengi, na nadhani wengi mtakuwa mmechelewa kulala na mmechelewa pia kuamka. Tunaenda moja kwa moja kwenye story ambayo inamhusu BabaLevo B Levo Bar. Kulikuwa kuna story wiki moja ambayo imepita kuhusiana na BabaLevo. Of course alishare kwenye Instagram page yake na kusema kwamba ametumia muda mwingi sana kugundua kama Fred Vunjabei hana pesa. Kitu kikubwa sana hicho kilienda viral na tuliona wasanii wengi sana wameshare, wengine kwa kufurahi, wengine kwa kutokufurahi. Na moja kati ya wasanii au watu maarufu ambao hawakufurahishwa na lile swala ilikuwa ni DC wa Instagram Mwijaku, ambapo yeye alienda na kushare video ambayo ilikuwa ikimuonesha BabaLevo akiwa pamoja na Aristote siku ya uzinduzi wa 4 ya Diamond Platnumz pale Slipway, na akasema kwamba hautakiwi kumdhihaki mtu ambaye amekusaidia kwenye mambo mawili matatu ambayo yalifanya mpaka maisha yako yakaendelea na kufika pale ambapo umefika. Of course ile video ilikuwa inamuonesha Aristote pamoja na BabaLevo wakimsifia Fred Vunjabei kwamba ni mtu mfanyabiashara ambaye ana pesa nyingi, ana pesa chafu, na kama ambavyo tuliona pale BabaLevo alikuwa ameshika kitita cha pesa ambacho moja kwa moja Mwijaku alisema kwamba kimetoka kwa Fred Vunjabei. Sasa usiku wa kuamkia leo kipindi show ya Diamond Platnumz inaendelea pale Mwanza kwa ajili ya kuitambulisha 4, lakini pia ni show ambayo ilikuwa inahusiana na 4 World Tour. So Mwijaku ameposti kipande ambacho kinaonekana hapo juu na utakisikia mwisho. Kile ambacho alikuwa anakiongea ni kwamba anasema tajiri hazihakiwi, na moja kwa moja alikuwa anasema kwamba BabaLevo kipindi anaongea na Fred Vunjabei hapo ni kwamba anaomba msamaha kwa kile ambacho kilitokea, na yeye mwenyewe amekiri kwamba Fred Vunjabei ni ana pesa, ana hela chafu na vitu vingine kama hivyo. So ni Instagram sisi tunaenda kama Abby1 is the best, lakini pia unaweza kucheck na sisi on YouTube, subscribe YouTube channel yetu, share, like, drop your comment kuhusiana na kila kitu ambacho kinaendelea, nini tuongeze, nini tupunguze, ili tuendelee kufanya vizuri kabisa. Mimi pia naenda kama PETTIE_TZ, Petit_TZ on Instagram. Bye bye.
tajiri ya dunia, tajiri ya dunia. Anaomba msamaha, anaomba hela, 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 anaomba msamaha. Nani?
Fred Vunjabei.
Nani?
Fred Vunjabei.
Tajiri sio tajiri?
Tajiri.
Eh?